Ndio kazi aliobakia nayo sasa hivi. Nimeshalielewa kwa sababu ndio kazi aliobakiwa nayo sasa hivi, kwa sababu ukija kwenye bidhaa tena nguvu ya kutangaza bidhaa hana. Kwa hiyo ndio maana alichobaki kukaa kuanza kuwadidimiza vijana ambao wanataka kukua kimziki. Ukimfuatilia vizuri mtu kama Mbosso, he is innocent. Naposema innocent, hana hatia. Ni kijana ambaye ametoka kwenye familia duni. Mbosso ni mtu ambaye ametoka kwenye familia ya chini duni. Mama yake sio mwenye kipato kikubwa, babake sio mwenye kipato kikubwa, hata watu wa ahlal bait yake sio watu wenye kipato kikubwa. Akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Baada ya kutoka madrasa akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Ameingia kwenye kuimba. Miongoni mwa watu ambao walimuinua kwenye kuimba ni Mkubwa Fella. Baadaye dhahabu ikaonekana, Mwambino akaitamani, akaa nayo. Lakini sio Mwambino kachukua kitu ambacho kilikuwa hakijulikani, kinajulikana. Baadaye kijana kaona mbona hapa naona anapambaniwa mwanamke kuliko mimi. Kisa kilichomtoa Mbosso kutaka kujisimamia mwenyewe ni kuona hapewi support, akitaka kuzindua, akitaka kutoa album, akitaka kutoa EP, akitaka kutoa nyimbo. Lakini ukimwona binti kuna mwanamke pale ndio muimbaji wao, akitaka kutoa EP maandalizi yanakuwa makubwa, challenges zinawekwa hela nyingi, watu wanalipwa. Yeye akaona mbona kama anafanyiwa mtu fulani mimi sifanyiwi. Kwenye taasisi lazima uulize, ni binadamu ama sivyo? Utauliza mbona mimi sifanyiwi, wenzangu wanafanyiwa. Kwa hiyo ile kuuliza imekuwa dhambi. Naona akaanza kununiwa.
Na aliondoka analia pale.
Ananuniwa sana. Baada ya kuona ananuniwa, mbona yale inazidi kuwa ngumu, akaamua ngoja nijipishe. Kujipisha tena haijakuwa rehema tena, imekuwa tena imezidi kuwa dhama. Imekuwa dhama kwa sababu gani? Sasa watu sasa wanatumia mgongo wake kujinufaisha. Hivi kuna wewe leo Mkubwa Sopu, wewe Mkubwa Sopu unapokaa kiwandani, mtu akija akishauri bwana hii brandi tuiongezee hivi, lakini atasema brand yake. Amekuta tu umedesign, akamwambia hapa eka rangi ya blue, hapa usiweke nyekundu.
Hapana.
Jamani, inawezekana Mwambino amemsaidia Melody. Inawezekana amemsaidia Melody.
Na hiyo ni kawaida, watu wengi, wasanii wengi wanasaidianaga.
Ni kawaida ya wasanii. Brand sio ya kwake. Na kuna uhakika gani? Yaani wewe ukinisaidia kitu kwa nini niseme? Kama ulifanya kwa moyo, wanasema atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Wewe kama unataka credit, ni mtu kuamua kutoa credit, lakini povu linamtoka Mwambino. Lakini hii yote chokochoko imesababishwa, watu wanasema oh, Mapua hana changamoto. Anayo changamoto kwa sababu mlirekodi kitu chumbani, walirekodi akiwa producer, akiwa Mwambino, akiwa na Mbosso, wamerekodi. Nani kampa ile video Mapua na Mapua kuirelease? Maana tayari una roho mbaya. Kwa hiyo unaonekana kabisa Mwambino kampa Mapua irelease ili mradi asafiri na upepo wa power mkubwa. Na sio dhambi kwa wasanii kutafuta upepo, lakini upepo wake ameutaka sehemu sio sahihi, ni sehemu ya kumgandamiza, kuanza kuonyesha mabawa, unaonyesha nyimbo ulizomsaidia Mbosso, nyimbo. Sasa ulimsaidia ni wajibu wako kwa sababu alikuwa chini ya lebo yako. Mbona alipokuwa kwa Mkubwa Fella, kwani alikuwa asaidii na Mkubwa Fella?
Nakumbuka wakati unamsaidia pale na yeye akipata kitu na yeye unapata.
Unapata kwa sababu zile nyimbo alikuwa anasaidia, hela inaingia kwenye lebo yako. Mkubwa Fella angesimama leo angesema namna alivyomsaidia kuandika Mbosso, dunia ingefunguka. Yaani dunia ingebaki wazi kila mtu. Kwa kusaidiana katika mziki ni wajibu wako kwa sababu alikuwa chini yake. Na ni shobo yake yeye kujitaka kuenda kumsaidia tena Melody, ni shobo yake, mtu alishatoka. Kwa nini umeleta shobo? Tumekutana studio. Niache nimalize session yangu, kaa nje kwa Istukizi pale Pluto, ukienda kuna balcony zipo nyingi.
Alafu kuna studio karibu 4 sijui pale.
Nne. Nenda kwenye balcony nyingine kakae, mwache huyu amalize session yake. Ni shobo zako zimekuleta hapa, unamsikiliza, unataka kusaidia, sasa unalazimisha credit. Why?
Alafu Mbosso mbona ni mtunzi mzuri?
Sasa hivi Mwambino anaanza kupiga simu kwa online, anapiga simu kwenye media zisicheze nyimbo za Mbosso, anaanza kuwapigia media yake wambanie Mbosso wasije kwenye exclusive zake. Haisaidii. Niwaambie, riski inapangwa na Mungu. Hata leo waandamane, Mwambino aite watu wake wote, Mapua ongeze apige tena msumari. Riski inapangwa na Mungu, riski haipangwi na binadamu. Yaani kama Mungu alisema Mbosso kuwa namba moja, atakuwa namba moja. Na hii lazima impige shock. Lazima impige shock kwa sababu within a limit, within a 3 months msanii anatoka, anakaa mwezi mmoja kimya, anaupisha mwezi wa Ramadhani, anakuja anajiandaa, anakuja kuhit. Haijawahi kutokea.